Amekamatwa kwenye kesi ya mauaji, hawezi kutoka kizembe.
Mauaji? Afande.
Utu, tamaa ya pesa kuliko ndugu, mchana kutwa kuwindana.
Karibu.
Asante.
Shida yako ni nini? Okay, shida yako ni nini?
Habari za muda huu kiongozi.
Sawa.
Kwa shida kidogo na nafurahi kwa kuwa nimekutana na mwanaume mwenzangu. Nafikiri hili jambo linaweza likawa jepesi sana.
Sawa sawa. Niambie, shida nini?
Shida kubwa iliyonileta hapa ofisini kwako leo. Juzi kati hapa kuna kijana wangu aliletwa hapa kwenye ofisi yako.
Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Jackie.
Jackie.
Ndio.
Anaitwa lini?
Ni juzi kati hapa nilisikia kuwa ameletwa hapa.
Anaitwa Jackson Lucas eh?
Ya, ndio huyo.
Jackson Lucas ni muuaji. Kwa hiyo umekuja kumtoa muuaji? Au naye ni mwanachama?
Hapana bosi. Mimi naamini kwa kuwa ni wanaume tunaweza tukaongea lugha moja na
Wanaume ndio muuaji? Nini umeweka hicho?
Nisikilize nisikilize. Angalia bosi, kilichopo humu ndani kinajieleza.
Ni nini hicho?
Nisikilize. Fungua, angalia kilichopo ndani na hisi utanielewa.
Sema mwenyewe.
Kiukweli humu ndani nimeweka kiasi cha pesa nyingi ambazo kiukweli kama ukikubali kinaweza kukutoa kabisa katika umaskini. Na hizi ni mara tatu zaidi ya mshahara ulionao.
Unasema kweli? Lakini kazi yangu hairuhusu kufanya hivi. Unajua ni kosa jinai hili.
Naomba upokee kwa Only.
Shilingi ngapi mzee?
Why money first?
Umesema inaitwa Jackson Lucas.
Yes.
Okay.
Ndugu siku mchana na kisa pesa ndo lawama.
Afande, namtaka mwanangu. Nimeambiwa yuko hapa. Na mwanangu najua hana kosa lolote la kumfikisha hapa. Namtaka mwanangu.
Sheria wapi yule nani?